Changamka.
Wanangu, mzigo hamna.
Vipi? Unasemaje wewe? Mzigo hamna kivipi yani?
Na sasa kuja kuleta mchanga hapa ndo amechukua mzigo jamani.
Wewe usituambie unakuja kuchukua mchanga, sisi tunahitaji mzigo hapa. Weka nguvu.
Baba, nimekuja, sina yoyote ya kunisaidia katika matatizo yangu na kupitia. Binti yangu amekamatwa na lobakia ni wewe tu wa kunisaidia katika matatizo yangu.
Ina maana kulikuwa hakuna sehemu nyingine ya kuongea zaidi hapa kwangu. Unafahamu kuwa nimetoka kugombana na mke wangu sio muda mrefu, tena bado nusu ndoa yangu ivunjike kwa sababu ya binti yako. Alafu leo unakuja tena hapa hapa nyumbani kweli?
Hivi baba, nilivyovurugwa hivi na kwa mawazo ambayo nilikuwa nayo kichwani, baba, nawaza mimi kukutana na wewe sehemu nyingine.
Hapa ni kwangu, ninaishi na mke wangu wa ndoa, sio mchepuko, mke wangu wa ndoa. Haya, tushukuru Mungu amekwenda sokoni tu mara moja. Akija hapa akiwakuta, mnataka kunitengenezea picha gani?
Baba, leo hii wa kuongea hivyo wewe, hujui kama yule alikuwa mtu wako kweli kabisa?
Alikuwa mwenzangu, lakini hapa ni kwangu na ninaishi na mke wangu. Cha msingi nyinyi nendeni, alafu hayo mambo mengine nitajua mimi nawasiliana na nyinyi vipi ili niwasaidie, sawa? Lakini kwa sasa
Twende binti yangu. Baba, mimi sina mengi. Baba, nakuomba, niko chini ya miguu yako baba, nisaidie.
Sawa, mke wangu anaweza kuwakuta, nimekusikiliza, tutawasiliana.
Baba, nisaidie.
Sawa.
Niko chini ya miguu yako baba.
Najua.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Dada, niko na shida ya kishenzi ya 5,000 tu dadangu.
Kwanza vipi wewe, mbona poa hivyo?
Hamna tu dadangu. Na shida tu, nilikuwa nadaiwa.
Nini?
Nadaiwa.
Na nani?
Ah, kuna rafiki yangu nilimkopa.
Mimi sina shilingi 5,000, unanielewa wewe? Nina shilingi 10,000 tu hapa. Biashara yenyewe ndo kwanza inaanza.
Chenji yako nitakuletea dadangu.
Ole wako mtono yangu mzigo.
Alafu dada, mtu yoyote akija kuniulizia mwambie hivi, hujaniona hata shemeji.
Nini?
Eh, hivyo hivyo dada, nitakuletea yako.
We mtoto wewe, nengeneka.
Nitakuletea chenji yako dada.
Jambo afande.
Jambo afande. Habari za majukumu?
Nzuri afande.
Karibuni sana. Mwelekeza, kaeni chini.
Ripoti mkuu, katika upelelezi wetu tumeweza kubaini kijana ambaye anahusika na matukio yote ya kiuhalifu, lakini pia anayajua magenge ya wahalifu wengine, na kijana huyo si mwingine ni shemeji yake Afande Bukuya. Naomba kuwasilisha mkuu.
Asante. Afande Mkuya.
Ndio mkuu.
Haya. Nimesikia maelekezo yaliyotolewa ni kwamba mhalifu unajua alipo na taratibu zote zilipo. Naomba ripoti yako.
Mkuu, taarifa nimeipokea na pia nitashirikiana na maafande wenzangu kuhakikisha mtuhumiwa anakamatwa na kuletwa hapa kituoni. Naomba kuwasilisha mkuu.
Sawa. Sasa kwa maelekezo ya meza yangu, naomba mtuhumiwa apatikane. Fanya juhudi zako zote mtuhumiwa apatikane. Naomba mfanye juu chini. Mtuhumiwa atakapotoweka kabisa, asipoonekana, itaonekana sisi hatuna maana na hatufai kuweza kuhudumia wananchi.
Kwa hiyo naomba lizingatiwe hilo, kumtafuta mtuhumiwa na kumfikisha kwenye meza yangu hii na hatua za kisheria zifuate.
Sawa mkuu. Ndani ya masaa 24 nitahakikisha mtuhumiwa anakamatwa na tutamleta hapa kituoni.
Naomba ripoti yako umalizapo. Jitahidi sana kabla hatujachukua hatua dhidi yako. Kwa hiyo naomba yazingatiwe hayo haraka sana, mtuhumiwa afikishwe ndani ya meza yangu. Sawa. Kazi. Asante. Asante. Tuendelee. Kazi njema.
Ehe, we simama hapo hapo. Hey. Yaani kama ulichezea ulichezea vingine. Tena tulia kama moja. Nakuomba tulia, mzigo wangu tunaujua vizuri.
Sasa tatizo nini kwani mshangazi? Basi sikuelewi.
Nisikize nikwambie. Ina maana wewe umenipeleka siku kwa mganga, nimeenda kwa mganga, nimerudi hapa, nimeenda serikali ya mitaa, polisi, kila siku kesi yangu mimi kwa sababu gani?
Leo ama zako ama zetu, mguu wako mguu wetu, hadi polisi.
Wewe unanitania vizuri.
Tatizo kwa nini mshangazi?
Tena usipate kujua wewe, sogea.
Ngoja ngoja. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapo uje usinitie aibu.
Usiniguse.
Wewe uone mbele ya umati hivi njiani, afu mshangazi mimi na jinsi tunavyoelewana mshangazi, tunavyoiva leo kuni umesikia mshangazi?
Usinitibue. Usiniletee habari za kuleta saizi hapa. Na hiyo pesa yangu ulotoa kwa mganga unaotoa ilipa, twende. Usinitibue.
Sasa ni vitu vya yani unajua kuna mambo mengine sasa utanizalilisha kama hivi mshangazi.
Wewe usinitibue. Hey. Usinitibue kabisa. Hey. Kama unijui. We.
Haiwezekani swala hilo.
No.
Vipi?
Safi, karibu.
Ah, asante.
Vipi kwanza? Mbona tangia ulivyotoka ndio unarudi sasa hivi?
Unajua majukumu yetu ya kazi, changamoto zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo napelekea mpaka nimechelewa kufika nyumbani.
Kwa mume wangu, changamoto za kazi ndio zisababisha uchelewe kurudi nyumbani.
Ni kweli kuna majukumu mengi ya kazi.
Haya, ina tabu. Unaanza kula, unaanza kukoga.
Ah, kiukweli sihitaji kula wala sihitaji kuoga.
Unataka kuniambia umekula au umeshaoga?
Sijala wala sijaoga, na pia sihitaji kuoga na wala sihitaji kula. Nadhani umenielewa.
Yaani vipi? Yaani mbona sasa sikuelewi? Hutaki kula, hutaki kuoga. Nini sasa shida? Una nini? Nini?
Nisikilize kwa umakini, tena kwa umakini sana. Kwanza kabla ya yote, hivi Sopi yuko wapi?
Dada, mtu yoyote akija kuniulizia mwambie hivi, hujaniona, hujaniona hata shemeji.
Nini?
Nakuuliza wewe.
Sopi sijamuona. Hajaja kabisa.
Basi vyema, nisikilize mke wangu, kuna kitu nahitaji nikushirikishe. Najua wewe ni mke wangu. Kazini kuna changamoto imetokea,
Zipi?
na changamoto hiyo ni ya matukio, lakini anayetuhumiwa ni mdogo wako wewe.
Nini?
Mdogo wako anahusishwa kufanya matukio na wenzake.
Kivipi?
Katika hilo tukio la mwisho yeye alionekana pia. Kwa hiyo hapa unavyokwambia, nimepewa masaa 24 nihakikishe shemeji yangu namfikisha pale kituoni. Nikutoe hofu kwa usalama zaidi, tushirikiane mimi na wewe kuhakikisha anapatikana na mimi nikampeleka pale kituoni. Tofauti na hapo, kuna mambo mawili, anaweza akauawa au akaishia jela. Kwa hiyo nikwambie, kuanzia leo au kuanzia muda huu, kama atafika, basi naomba asitoke hapa nyumbani kwa usalama. Nimemaliza.
Sasa mume wangu anatakiwa tushirikiane mimi na wewe sasa. Mimi nafanyaje hivi unaponiacha hivi mimi nafanya nini sasa? Mtu mwenye nyumbani hajaja, mimi sijamuona tangu asubuhi. Alafu sasa unaniambia sijui nikimuona kibarua mimi sielewi, mimi nachanganya.
Nilichokwambia, weka akili, alafu fikiria kwa umakini. Kama kuna chochote unakijua, Naomba uniambie.
Mimi sijui chochote. Supi baba, supi. Sikiwe mtoto jamani, shemeji yake anamjua.
Yaani mimi sielewi Rama. Yaani huwezi jua sielewi kabisa kabisa, nimechoka. Yaani mpaka sielewi kila siku mitihani mimi. Wewe Rama msikilize. Huyu binti yuko wapi nilikuwa naye? Sasa hivi nimekuwa naye sasa hivi kampitia wapi?
Yaani mshangazi, unajua nakushangaa sana. Wewe kwanza pale unajua umenifuata winja winja, umenikunja, umenizailisha mbele za watu, alafu huyo binti uliokuwa naye alikuwa anang'ang'ania nenda kituoni, sijui mpeleke kituoni. Sasa hivi hayupo kwa kukimbia. Hawa binti zako ndio wanaosababisha matatizo.
Nisikilize Rama. Hawa mabinti wasio wanachezea mchezo kwa sababu muda huu natoka huku niko naye hapa tunaongozana mguu wake mguu wangu. Kwa nini saizi anikimbie?
Sasa wewe kwa nini unakimbilia mganga wako sijui kazi afeki na nini wewe unavyofikiri kama hivyo?
Wewe nawe bwana usinichanganye na wewe Wewe usinichanganye.
Watu wako ndio wanakosea kosea masharti. Kwa nini sikutibue bwana? Nikwambia ukweli mshangazi.
Uniambie kitu gani? Sitaki kunitoa
Yaani inabidi unielewe kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
Haiwezekani.